Wasingeka kwa utaratibu fulani hivi, mimi nishalipia bima mwaka mzima, Mungu amejalia nimepita salama ule mwaka, sijapata tatizo. Kwa maana kwamba mwaka ukipita hujapata tatizo, maana kwamba na ile pesa yako tayari ishakwenda arijojo. Kwa hiyo pia wasingetuwekea mfumo, bwana wakili.
Sasa tofauti ya kuwekewa huo mfumo kwenye bima ni kwamba endapo utapata changamoto, wewe sasa hivi unaweza ukawa unalipa bima yako, mfano nachukulia bima ya magari, tunalipa ile bima ndogo tunalipa 118,000, si ndio?
Vipi hili?
Lakini ukipata changamoto yoyote ile unakuwa compensated zaidi ya ile 100,000 uliyoilipa. Sawa?
Sure.
Kwa essence ni kwamba hawataki wewe kukurudishia, sio kwamba wakurudishie ile hela labda kwa vile haujaitumia kwa huo muda, wana presume kwamba ungepata tatizo ungetumia zaidi ya ile hela ambayo umeitumia, ambayo umeichangia wewe. Kwa hiyo tatizo lingekutokea ungepata zaidi ya ile hela. Kwa hiyo sio rahisi kukurudishia kwa ajili kuna ile presumption kwamba ungepata tatizo basi tungeitumia ile hela kwa ajili ya kukucompensate.